Bila shaka umefurahi sana. Nisiwe muongo, mimi mwenyewe nimesuzika kinyama. Uko fiti na unajua kuishi kwenye majukumu yako, ila principle ni ile ile, tuishi kwenye makubaliano. Ukienda tofauti na hapo, unajua nini kinaenda kutokea. Kumbuka, mtu ndio mbadilisha mtu. Uwe na mwanzo mwema.
Nachanganyikiwa mtaalamu. Naona nampoteza kabisa. Jamani, fanya kitu kwa haraka basi. Mimi niko tayari kukupa kitu chochote utakachokitaka kutoka kwangu.
Nachokitaka mimi,
Ndio. Ili mradi tu nimpate Ibra. Pia nataka dawa itakayomtuliza dada yangu. Maana analazimisha niwe na mtu nisiyempenda.
nipe mkono wako. Hatima yako sio yule unaomtaka, yule unaomchukia ndio fungu lako.
Hapana. Utakuwa umekosea tu. Mimi nazijua hisia zangu kabisa. Huwa zidanganyi.
Sawa, ukweli ni mchungu, nitakupa dawa.
Nashukuru sana.
Kuwa makini, fungu lako linaweza kwenda kwa mtu mwingine.
Sawa, mimi nitakuwa makini sana. Na sitakubali hata kidogo.
Yaani Jay, sijui hata nikushukuru vipi.
Huu sio muda wa shukrani. Kama ni vita, ndio kwanza inaanza rasmi.
Hata mimi naiona. Tena ni mbaya sana, maana ni vita ndugu kwa ndugu.
Sure, umekuwa sasa mwanangu.
Mimi naona tu kama maigizo. Ndugu kulogana kisa mapenzi. Alafu mbona Ibra sio lika lake kabisa?
Mapenzi hayana lika, umbo wala muonekano maalum. Uja tu yani. Ukisha balee ni sawa na tunda. Hata liwe na miba vipi, lazima litaliwa.
Sikupingi. Ehe. Na mimi nafanyaje ili kujihakikishia zaidi kwa Ibra yangu?
Kazi nyepesi tu. Ila kwa sasa hivi jukumu kubwa nalo Ibra.
Kivipi?
Hakuna mafanikio yanapatikana kiwepesi. Ukitaka wepesi, utakula cha mtu, na wewe ni lazima uliwe, haijalishi ni mwanamke au mwanaume.
Umeanza.
Huo ndio ukweli. Lazima ufanye maamuzi magumu na lazima mjiulize kama mpo tayari kuishi pamoja au kuchezeana. Ila kwa ninavyomjua Tunu, ukimzingua tu atachukia sana wanaume
Kweli. Namuomba Mungu atuepushe na hilo.
kabisa. Maana sio kila single mama anapenda kuwa vile.
Nenda kwenye pointi yako.
Hakuna namna nyingine zaidi ya kumtia goli Tunu.
Samahani, nimekusumbua eh?
Ah, jamani. Wala hamna shida, sisi ni ndugu.
Okay. Naomba uipeleke juisi kwa Ibra.
Ibra,
Ndio.
wewe na Ibra ukaribu umeanza lini?
Sina kabisa. Ila mdogo wangu yupo kule. Na juisi ndo kilevi chake kikubwa. So ukaniagiza na mimi sitaki ajue kama ndo nimemletea, bali mpenzi wake. Si unajua tena mambo ya mahaba? Kuna kitu kitaongezeka kwenye mapenzi yao.
Basi usijali, hapo sasa ndo nimeelewa.
Okay.
Sawa. Wewe una shida gani? Sema mapema maana na haraka.
Epuka kutumika bila sababu za msingi. Unaweza nini rafiki? Sio.
Funguka.
Huyu Zakia anatakiwa na mwanaume anaziteka hisia zako, ila yeye hamtaki. Ndio maana nakusaidia wewe ili umpate.
Jamani, sasa hapo shida iko wapi? Ikiwepo yeye hamtaki.
Najua huwezi kunielewa.
Ila huyo rafiki yako anamtaka Ibra, mdogo wake na Tony, na anajua fika kabisa anatoka na Tunu, na hizo dawa anazoenda kuchukua kila siku kwa ajili ya kumpa ndugu yake. Kuwa makini, usije ukatumika kumzuru Tunu au Ibra, kitu ambacho sitaki kitokee.
Kumbe.
Ninachokifahamu mimi, hawezi kumzuru mdogo wake kwa kesi ya kipuuzi kama hiyo.
Sawa, ila lishike neno langu na usilivujishe popote. Nikisikia jua wewe ndo mhusika.
Hebu nipishe niende.
Ibrahim, baba wa Imani,
Naomba kupita.
naona unampekea mpenzi wako juisi eh?
Naomba nipite.
Oh, kumbe nimekuziga. Sikujua mali yao.
Sipendi kukuvunjia heshima.
Hata mimi pia sipendi kumuuzi mume wangu mtarajiwa.
Jay, Jasmine. Dada. Njooni na pochi yangu. Naomba uwe makini, mimi ndo natoka.
Sawa,
Jay, utafuta vitambaa kwa maelezo umletee Jasmine. Na wewe, naomba ushone kaptula mbili za shule. Vipimo viko pale pale kwenye ile daftari. Maana wanazihitaji Jumatatu hii shuleni.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa. Kama watazika leo, mimi kesho nitarudi. Ila kama hawatazika basi kesho kutwa.
haina tabu, ila kama ukionana na Mama Frenki utamwambia basi akupe ile dawa.
Hamna tabu. Mbaki salama.
Haya.
Mume?
Nikajua umetoka.
Hapana,
Vipi, usalama upo?
kama wote.
Basi jambo jema.
Halafu hatujala kuku muda mrefu, mpenzi wangu.
Kweli mke wangu, saizi hali ngumu sana.
Ina maana hata wateja hawaji na kuku kabisa, au hamjawaambia?
Sio kila dawa inahitaji kuku, na sio kila kuku wa dawa lazima umle mke wangu.
Sina maana hiyo, nilikuwa nakukumbusha tu. Nilikuwa naomba ruhusa niende nyumbani nikasalimie.
Unayo tena, itakiwa kutumia nguvu sana. Kumbuka mimi bado sijakuoa, hata nikikuzuia itakuwa haina mashiko.
Ikiwa nimekubali kuishi na wewe, basi natakiwa niishi kama mke.
Nafikiri tukipata mtetea ambaye yuko karibu kutaga itakuwa kitoweo mzuri sana.
Asante mume wangu.
Okay, poa, wahi sokoni na mimi niende kazini.
Vipi ndugu?
Safi, mambo?
Poa shoga yangu. Samahani nimekuchelewesha.
Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria nguo, kwa hiyo upo ndani ya muda.
Oh, basi mwenzio nimejua nimekusubirisha.
Usijali. Halafu wamesema unazika kesho.
Maskini.
Kwa nini unamchelewesha hivyo? Na ukizingatia amepata ajali.
Udugu, kuna tofauti kati ya imani yetu na yenu. Kwa hiyo nasubiria ndugu zake kutoka Singida na Iringa.
Okay. Haya, tuondoke.
Haya show, subiri nipeleke vyombo ndani.
Utandawazi bwana una faida zake na hasara zake. Sasa hivi huwezi kumdanganya mtu kizembe.
Kweli kabisa, ila wanachonikera mimi wanatumia vibaya.
Hapo ndipo hata mimi sielewi. Unajua kuna wakati nahisi hii nchi labda kuna sehemu imetoboka. Maana watu wamekuwa huru sana. Yaani watu wanatukana sasa hivi ovyo ovyo mtandaoni. Na mamlaka husika wapo tu. Lakini hapo kimya kama haoni kitu chochote.
Ni huzuni kwa kweli.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Kama la J.
Sijasikia vizuri kama la.
J.
Oya mwanangu, nakwama ujue. Uangalie usije ukaonga hadi uganga wetu.
Mchawi kiti. Unadhani kama akikubali tabu iko wapi?
He? Tamu hiyo.
Na tena ladha yake haielezeki.
Nilalapo na kuota wewe, niamkapo heri mama we. Tanzania, Tanzania,
Nakupenda.
nakupenda kwa moyo.